Nakwaje? MADEE. Saido, hii ina maana gani kwa MADEE?
Ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye huwa iko karibu na sisi na ni mtu ambaye before match huwa anatupa motivation sana. Na nafurahia kuona jezi yangu ni mpo, itakuwa kumbukumbu inshallah ya final ya leo.
Okay, ukitoa MADEE kuna maneno ambayo ulikuwa unamwambia Ommy Dimpoz. Maneno gani ambayo ulikuwa unamwambia?
Mimi mshikaji wangu sana ndio maana. Na nimwambia ni mshikaji wangu na before game nimwambie nimuulize uko Zanzibar, akasema ndio, nikamwambia basi mechi
Wakati unaenda kupiga penalti ya mwisho, tension gani ambayo ulikuwa umeweka kichwani?
ushindi ndugu yangu, ushindi na ndio huyu alhamdulillah, hata tufurahie kwanza.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki Yanga nimeshasema kama kawaida, Yanga kila mtu anajua daima mbele nyuma mwiko.
Okay, shukrani.
Shukrani. Penalti ya maamuzi kama hiyo. Of course yes. Wapi?
Sikiliza katibu, baadaye mwenyekiti, na tutakayofuata ni mgeni rasmi kukabidhi zawadi. Tunaomba utulivu. Karibu katibu.
Kwanza kupigia basi mwanangu. Sawa. Asikati. Asikati nimemwambia ndio abishe. Kama before match nimemwambia leo lazima nikulaze.
Saido, ulimwambia nini Ommy? Ulimwambia nini Ommy?
Muulize aseme ndio huyo aseme, muulize.
Ommy alikwambia nini?
Muulize, muulize. Muulize.
Aliniuliza kwanza huko Zanzibar, nikamwambia ya niko Zanzibar, na akaniambia leo usinikimbie.
Sasa anaanza kunikimbia sasa. Anaanza kunikimbia. Ushindi tu ndugu yangu. Nadhani ushindi kwa sababu kilichotuleta hapa ni ushindi. Alhamdulillah tumeupata. Tunamshukuru Allah alhamdulillah kwa ushindi wa leo.
Lakini pia wewe ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuja kuonyesha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Wewe kama mchezaji unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapata mapokezi makubwa kwa mashabiki wako?
Najisikia faraja kuona watu wananikubali na wananipenda na wananionyesha ushirikiano kutangulia viongozi mpaka wachezaji mpaka mafanzi wote. Alhamdulillah ni kitu kikubwa na kinanipa motivation na kwa inshallah najitahidi nifanye matibabu haraka iwezekanavyo ili niwe vizuri, mechi zingine niwe 100%, sababu nikiendelea hivi itakuwa siwarithishi kama wanavyonitarajia kuwarithisha inshallah.
Kwenye ligi tukutegemee Ntiba huyu ambaye tumeanza kumuona.
Nadhani inshallah nikiwa fit itakuwa hata bora zaidi ya mlivyoniona, kwa sababu nisikudanganya, siku ya leo nilikuwa niko kama 50%, lakini lazima ilikuwa ni mechi ya kusaidia wenzangu, lazima tupambane na mpaka dakika 90 nimemaliza alhamdulillah.
Okay, nikushukuru sana. Maneno kidogo kwa wanayanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Neno limoja tu, daima mbele nyuma mwiko inshallah.